Wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa hikma zake alipotuumba kwa lengo la kuwa tumwabudu, basi kazi hiyo tu Allah akazifanya hizi ibada ziko namna tofauti tofauti na ziko katika zama pia tofauti tofauti, ili na sehemu pia tofauti tofauti, ili tusiingiwe na udhaifu na kuchoka kwa ibada ya namna moja tu, kwa sababu hakutuumba kama alivyowaumba malaika. Malaika aliwaumba kwa mtindo hawali, hawanywi, hawana matamanio. Kwa hiyo wao wakipewa ibada moja tu anaifanya hiyo, hachoki. Mpaka baadhi ya nyakati malaika pengine wanatushangaa sisi wanapotuona tunatembea na kifo kiko hapo hapo, lakini pia tunasahau, tunajikuta tuna vitu vingine, kwa sababu tumeumbwa hivyo. Tumeumbwa tunasahau, tumeumbwa tunatamani, tumeumbwa tunachukia, tumeumbwa tunataka kula, kulala, vyote tumeumbwa nao. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake akafanya ibada zibadilike badilike ili kusiingie uchovu. Akazifanya swala tano ni kama za kutuchaji kwa siku, siku nzima, kila time uende ukachajiwe upate nguvu mpya. Akafanya swala ya Ijumaa na khutba yake ni kutuchaji kwa wiki. Unaingia hapa umechajiwa chaji ya wiki nzima na kusamehewa dhambi za wiki. Akaifanya ibada ya Ramadhani ina chaji nayo ya mwaka mzima, na akaifanya ibada ya hija nayo ni chaji ya umri wote. Na mtu akienda kuhiji, akihiji pasavyo kama alivyoamrishwa, huwa anarudi kama vile alivyozaliwa. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alisema, walhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, na haji iliyokubaliwa sawasawa huwa haina malipo ila ni kuingizwa peponi. Mtu huwa anarudi kama alivyozaliwa na malipo yake ni kuingizwa peponi. Tunamshukuru Allah kwa hikma zake na mapenzi yake, ametuneemesha neema ya afya. Ni neema kubwa sana. Na kwa hikma zake na mapenzi yake akatuzindua kuhusu kumshukuru neema alizotupa, kwani ni neema nyingi hazihesabiki. Neema ni nyingi hazihesabiki. Na akatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Ibrahim aya 34, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, na akawa amekupeni Allah, amekwisha kupeni kila lile ambalo mngemuhitajia mkamuomba, amekwisha kupeni. Kuna vitu tungehitaji Allah akatupa kabisa, huwa hatujui tu kama hiki tungekihitajia, ila siku moja kinapopotea tu ndio unaona kumbe kilikuwa kitu muhimu kweli. Vidole vitano vimetofautiana urefu hivi, kila kimoja kina kazi muhimu, huwa tunaona kama kawaida. Siku kimoja kikipata tatizo ndio unaona kazi hii haifanyiki kumbe bila hiki. Siku hiyo ndio mtu anaona. Kwa hiyo kila tulichokihitajia tungekihitaji akatupa kabisa. Allah anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama mngehesabu neema za Allah msingeweza kuzidhibiti hesabu yake. Innal insana la dhalumun kaffar, hakika mwanadamu ni mwenye kuidhulumu nafsi yake sana, hazizingatii hizi neema, anazikufuru tu, anazipitapita kama hana kitu. Na kwenye surati Nahli akagusia hilo vile vile akasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mngezihesabu neema za Allah msingefikia hesabu yake. Akatwambia inna Allaha la ghafurur rahim, Hakika Allah ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Mnazikufuru neema ni nyingi, lakini Allah ni mwenye huruma, anakusameheni. Subhanallah. Na akatuambia Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu kushukuru neema, Surat Ibrahim aya ya 7, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, waeleze mtume huu umma pindi Allah alipokwisha tangaza kwamba la in shakartum la azidannakum, kama mtakuwa ni wenye kushukuru neema zangu nitakuzidishieni. Wala in kafartum, kama mtakuwa ni wenye kuzikufuru, inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali. Maana yake kukufuru neema ni sababu ya kuifanya neema iondoke. Tumshukuru Allah kwa neema alizotupa, na kushukuru kujitokeze kwanza kukiri kuwa Allah ametuneemesha. Pili, angalau uwe mdomo wako unaweza kuzitaja kuwa Allah amekuneemesha na kusema alhamdulillah. Na tatu, shukrani sahihi hasa ni kuzifanyia kazi hizi neema alizotupa kwa kumwabudu yeye na kumtii. Ndugu zangu, neema ya afya hatuwezi kuzungumza neema zote, angalau tugusie kidogo. Neema ya afya ni kama vile taji alilovishwa mtu mwenye nayo. Mtu akiwa ana afya amevishwa taji kama mfalme, lakini huwa hajui kama ana taji kichwani mpaka ile neema ile iondoke. Siku afya inapokuwa imelegalega, ndio mtu anahisi kwamba kuna kitu muhimu kweli amekikosa, anatamani kukinunua kwa thamani yoyote. Mwenyezi Mungu atudumishie neema za afya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitubainia neema tatu kwenye hadithi fupi, lakini hadithi fupi iliyo na maana pana. Akatuambia maneno haya kwenye hadithi iliyopokewa na kundi la masahaba wengi tu wameisimulia hadithi hii. Mtume anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule ambaye ataamka miongoni mwenu ana amani nyumbani mwake. Ya kwanza hiyo, anayo amani nyumbani kwake, achilia mbali amani ya nchi nzima, kubwa sana hiyo, lakini kule nyumbani tu mtu ameamka nyumbani kwake kuna amani. Ikaja ya pili sasa, ambayo ndio hii tunaizungumza, muafan fi jasadihi, akawa ana afya, hakudhurika chochote kwenye mwili wake, kuna afya kwenye mwili wake, hana maradhi ya kumsumbua usumbufu mkubwa. Wakati mwingine tunaamka umechoka choka tu, kichwa kinauma, ukinywa Panadol umepona, hivyo hii ni kawaida, lakini kuna maradhi yakiingia hayo utasumbuka, akili yote imevurugika, familia yote imechanganyikiwa. Mtume anasema kama mtu ataamka amepona jambo hilo, mwili wake umepata salama. Halafu akabaini na ya tatu, indahu qutu yaumihi, anacho chakula cha siku yake ile. Neema hizi tatu: ana amani nyumbani, mwili uko salama, chakula cha siku ile anacho. Mtume anasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyu mtu kama vile amekusanyiwa akapewa yeye dunia yote na vilivyomo vya kwake, amepewa vitu hivyo. Yaani tunavyovihangaikia duniani, cha kwanza ni hicho, uwe na amani ndio utaweza kula. Kama huna amani hata kula huyu. Mtu akikerwa na mkewe, hata kama amempikia nini, atatoka aondoke zake tu, hana shida ya chochote, kumekosekana amani. Na akiwa mgonjwa, chochote anakiona kibaya. Na mtu siku ana njaa nyumbani, hakuna kitu, anachanganyikiwa. Hizo neema tatu Mtume akazungumza, kama mtu amepewa dunia na vilivyomo vya neema, neema zote. Subhanallah. Na tukijiangalia wengi wetu mara nyingi tunaamka majumbani, neema hizo tunazo, lakini ukisalimiwa habari ya asubuhi, bwana, bwana, shida tu bwana, nchi ngumu, vyuma vinabana, nini nini, maneno yote yatatoka, lakini akili iko salama salama.
Mwili uko salama salama. Nyumbani kwako lakini wameamka vizuri, ndiyo. Chakula cha leo hakuna leo. Ah, mashallah kipo. Ya salam. Vyote hivi kumbe unavyo na unasema vyuma vimebana nini nini. Yote haya. Hebu tuziangalie zile kubwa kwanza, halafu tukizishika vizuri tukashukuru, Allah atatuongezea na nyingine. Maneno haya tunayoyasema kila siku haya, tunaposalimiana tukajibu ovyo ovyo hivi, ndio maana tunaondolewa kweli neema. Hatuonyeshi shukurani. Kila kitu unalalamika wakati kuna neema unazo, huonyeshi kushukuru. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu napenda tukumbushane kitu fulani. Hapa tulipo tumekutana na mwezi wa Shaabani. Mwezi huu wa Shaabani tumekutana nao tukiwa wengi wetu alhamdulillah kuna amani ya nchi, na majumbani mwetu pengine tumetoka, alhamdulillah kuna amani. Na yule ambaye ametoka nyumbani hakuna amani, Mwenyezi Mungu amrudishie amani. Tumo ndani ya Shaabani tukiwa katika hali nzuri hivi, hii ni neema. Tukikumbuka kidogo tu tulikuwa katika Shaabani mwaka jana, lakini ukizingatia kidogo unaona kama juzi. Shaabani imepita, tushaingia kwenye Shaabani. Yaani mara moja mwaka umepita, ni mwaka huo. Sasa kama mwaka umepita kwa spidi hivi, maana yake kwenye umri tumemaliza mwaka. Na maana yake ni kwamba tumesogelea kaburi kwa mwaka mzima uliokwisha futwa. Kama mtu alikuwa amebakisha miaka miwili huko mbele hatujijui, mmoja ushakwisha. Na kama ulikuwa ndio huu huu, basi kuna miezi na siku tu. Lakini ndio tupo katika afya sasa hivi. Sasa ujumbe wangu wa kujikumbusha na kuwakumbusha, kama huu mwaka uliopita umepita ovyo ovyo, hatukumtumikia Allah vizuri, kama hatukumtumikia vizuri, lakini si tuko hai bado. Hii kuwa tuko hai na afya zipo, hii ni fursa tunayo. Tumeingia kwenye Shaabani nyingine inayotuzindua tukiwa tuna fursa ya afya, tuko vizuri, akili timamu, tuko kwenye amani. Na mwezi huu wa Shaabani una kheri nyingi. Basi hebu tuamke, tumrudie Allah katika yale ambayo tulifanya mapungufu, ili twende vizuri. Na Allah kwa sifa zake zilivyokubwa, siku ile ile unayomrudia anafuta vitu vyote vya nyuma katika ukarimu alionao. Siku ile ile unayomrudia, mizigo yote uliyoikosea anaifuta pale pale. Hizi ndio sifa za Allah. Hebu basi tukumbuke, tumrudie Allah kwa sifa hizo alizonazo, tumuombe atufutie yale yaliyopita ili tuanze daftari jipya. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kuzinduka na kufanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatuambia hivi: a'maru ummati ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yajuzu dhalik. Umri wa ummati wangu ni kati ya miaka 60 mpaka kufika 70. Yani hii ndio sana kwenye ummati Muhammad. Na kuna wachache huvuka, wako wachache wao huvuka 70. Na ni wengi ambao kwa kawaida, hii sio aliyosema Mtume, ndio uhalisia. Wengi ambao hufa kabla hawajafika 60, si tunaliona hilo? Hili ndio uhalisia. Wanakufa wengi sasa hivi kabla ya kufika 60. Sasa tanbihi iliyopo, kama Mwenyezi Mungu ametujalia tumo tuliokwisha fika 60, tujue tumefika kwenye level, yani unakula kula pension hivi kidogo. Tuzinduke, tuwe makini yani. Tumo wale ambao alhamdulillah tumefika fika 60. Na kama wako waliofika mpaka 70 ndio kula pension kabisa. Yani turudi kwa Allah ghafla tu atusamehe, twende vizuri. Na wale wadogo wasiseme kwamba mimi sijafika kwenye hiyo 60. Huwa watu wanaondoka kabla hiyo 60, na uhalisia tunauona. Allah atuzindue. Kwa hiyo tutumie vizuri huu muda, kwa kuwa tuna amani, tuna na afya, uelewa tunao, tusiendelee kujitupatupa tukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, Khairu nnasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu bora sana katika watu ni yule ambaye akirefushiwa umri basi matendo yake huwa mazuri. Umri wake umerefushwa na matendo yakawa mazuri. Wa sharru nnas, na mtu shari sana, man twala umruhu wa saa amaluhu, ni yule ambaye umri wake umerefuka na matendo yakawa mabaya. Amerefushiwa, Mungu amempa ofa ya kurefushwa umri, lakini yuko ovyo ovyo tu mpaka amefika uzee, anaambiwa vipi mzee? Mi mzee kijana bwana, usiseme mzee. Anaogopa hata kusema mzee. Kwa nini anaogopa kusema mzee? Kwamba hajafanya kitu kinachostahili kama wazee wenzake. Kwa hiyo huyu ni mtu shari. Kama yuko pia mtu wa namna hiyo, Mwenyezi Mungu amzindue, arudi atubu mara moja, asing'ang'anie kuamini mzee kijana. Ukiwa mzee ni mzee tu, hao vijana unaojiunga nao wenyewe wanakucheka. Tusiwe hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi sunnati nabiyyil karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyokataza. Ndugu zangu, imesimuliwa kutoka kwa Usama bin Zaid anasema radhiallahu anhu, anasema siku moja nilisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min Sha'ban. E Mtume wa Mwenyezi Mungu, sijakuona mimi kufunga sana mwezi wowote kama vile unavyofunga mwezi wa Shaaban. Sijakuona miezi mingine ukifunga hivi kama unavyofunga kwenye mwezi wa Shaaban. Usama anauliza, kuna nini hapa ya Rasulullah? Faqala sallallahu alayhi wa sallam, Mtume akasema, dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu, huu mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao watu hughafilika nao sana, baina Rajab wa Ramadhan, mwezi ulioko kati ya mwezi wa Rajab na Ramadhani. Yaani watu walikuwa wametingwa na Rajab kwa kuwa ni mwezi ambao Allah amekemea dhulma sana, ni miezi mitakatifu. Wakimaliza akili iko kwenye Ramadhani, unakuja mwezi ulio na baraka na kusaidiana na Lailatul Qadri, hapa wanapasahau, na huu mwezi una sifa. Akasema hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, nao ni mwezi ambao matendo ya waja huwa yananyanyuliwa kwa Bwana wa viumbe. Sasa fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, basi mimi nikawa napenda matendo yangu yakinyanyuliwa kwa Allah niwe nimefunga. Kwa hiyo mwezi huu matendo yananyanyuliwa, napenda niwe nimefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza maneno haya, na Mama Aisha radhiallahu anha alituambia maneno haya, alitueleza hivi Mama Aisha, ma raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wa sallam istakmala siyama shahrin illa Ramadhan, sijamuona akiukamilisha mwezi wowote kuufunga mzima ila mwezi wa Ramadhani. Maneno muhimu sana. Sijamuona Mtume kukamilisha mwezi mzima kufunga ila Ramadhani. Hilo moja. Wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Sha'ban, na sijamuona kumuona mwezi aliofunga sana kama nilivyomuona akifunga kwenye mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo katika miezi aliyomuona Mtume akifunga sana, Shaabani alimuona akifunga sana, lakini aliifunga sana mpaka kumaliza. Anasema sijamuona mimi akimaliza mwezi mzima ila Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu, pana somo hapa. Mwezi huu ni mwezi ambao matendo hunyanyuliwa kwa Allah, na Mtume alipenda Kuona matendo yake yakinyanyuliwa akiwa amefunga, akawa anafunga sana. Kwa hiyo ni katika ibada kubwa kufunga sana katika mwezi huu. Ama kufunga kumaliza mwezi wa Ramadhani ndio ibada kubwa ya kufunga kumaliza. Allah atujalie kwenye kusikia na kufuata yale mazuri. Wema waliotangulia walikuwa katika mwezi huu wa Shaabani wanafunga sana, na kwa kuwa wanaangalia kwamba matendo hunyanyuliwa, sadaka wakitoa sana, wakasoma Qur'ani sana, wakawa wanaangalia mapungufu yao katika kuunga udugu yaliyopo, wanajitahidi kuombana msamaha ili wayarudishe. Narudia kipengele hiki. Walikuwa wakitizama yale mapungufu mapungufu kwenye udugu, kama yapo yapo, wanaombana msamaha ili warudishe sehemu zile zilizovunjika vunjika. Narudia hili kwa nini? Kipindi tulichonacho kuvunja udugu limekuwa jambo jepesi sana, wakati kumbe kuunga udugu ni jambo kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Udugu uliwekwa kwenye arshi, Mungu akauambia sema unachotaka. Udugu ukasema, ya Rabbi, mwenye kuniunga mimi muunge na mwenye kunikata mimi mkate. Akaambiwa umepata hiyo. Sasa siku hizi mambo madogo madogo, lakini watu wanaweza wakavunjana mara moja, wakaambiana mambo makubwa makubwa. Hebu tuwe makini kwenye hilo. Kwa hiyo mwezi huu ilikuwa watu wanamwangalia salafu saleh, wanaangalia na mapungufu kwa mwenzangu, manake matendo yananyanyuliwa, anamfuata kumuomba msamaha ili waendeleze katika mazuri waliokuwa wameyapunguza. Tuangalie kama hakuna uzuri kwa wazazi, turudishe mahusiano mabaya mabaya kwa wazazi, yarudishwe, yaondoke yale mabaya, yaje mazuri, ili tuwe tumefungua daftari jipya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali salafu saleh, wale wema waliotangulia, walikuwa wengine hata zaka wanazitoa mwezi huu, ili nini? Matendo yapandishwe na zaka yake ameshatoa, na kufanya maandalizi kwa wale anaowapa wajiandae vizuri na mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kwa ujumla walikuwa wanafanya zoezi kubwa la kuingia kwenye Ramadhani wakiwa hadhir, akili ziko tayari. Sisi kwa bahati mbaya leo tunajiandaa kuingia Ramadhani kwa kusahau kabisa kufanya kheri, bali wakati mwingine kwa kuandaa shari. Vijana wanaandaa karata za kucheza mwezi wa Ramadhani, wanaandaa mpira na uwanja gani tutacheza tukishafuturu, tutafanya nini, kukiwa kuna na mipira ya kimataifa ndio kabisa. Hebu tubadilike, tuelekee kuzuri jamani. Iwe maandalizi ni kuipokea Ramadhani tukiwa hadhir, tusiipokee kwa kujisahaulisha. Allah atujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.